Lazima tutangazwe. Sasa hii wanaogopa ogopa, tumekuja kutafuta watu 200 tu wa udhamini, wanaogopa. Polisi yote imehamia uwanjani. Ni watu wa hovyo sana, ni watu wa hovyo sana.
Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa amani, hatutapiga mtu. Asante Tunduma, asante Tunduma. Tunduma mpo? Tunduma mpo? Mko tayari? Tunduma tayari? Asante sana Tunduma, na waaminia, asante sana. Sasa Tunduma, naomba tusikilizane. Jambo la kwanza, tumshukuru sana OCD kwa shughuli hii. Bwana OCD, tutapendekeza upande na cheo uwe RPC. Manake kama ni kuhamasisha mkutano, unajua namna ya kututengenezea mkutano. Tunakushukuru sana muda mrefu sana. Niruhusuni ndugu zangu wa Tunduma nizungumze machache, nikianza na shukrani. Tumeugua kwa miaka mitatu. Tuliumia pamoja siku ile ya Septemba 7, 2017, na tumekuwa wagonjwa miaka mitatu. Sasa naomba wote tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tumekuwa pamoja tena siku hii ya leo. Walidhani risasi zao zitanyamazisha umma huu, zimetuongezea nguvu. Kweli si kweli? Walidhani wakininyima matibabu sitatibiwa, wamekwama. Kweli si kweli? Walidhani wakinifukuza ubunge nguvu imekwisha. Imekwisha kweli au uongo? Wamekwama. Kweli si kweli? Wakasema huyo hatarudi, hawakusema, walisema nimerudi. Kweli si kweli? Sisi tutaongeza mishahara ya wafanyakazi wote wa serikali kuanzia na hawa mapolisi hawa. Huyu OCD wa hapa anatuvimbia, hajaongezwa mshahara hata kidogo miaka 5. Anatetea watu wanaomnyanyasa hata yeye na watoto wake. Sasa sisi bwana OCD tutakuongeza mshahara. Mbozi mpo? Sijasikia Mbozi mpo? Hapo sawa, hapo sawa Mbozi. Sasa msizuie spika, tuongee kidogo.
Sasa tunaenda kuanza Tunduma, sawa sawa. Lakini mimi sina shaka na Mbozi, sina shaka na Songwe, sina shaka na Tunduma, sawa sawa, kwamba kazi ya Oktoba 28 mwaka huu mtaifanya na mtaifanya vizuri, sawa sawa. Nataka niseme moja, mbunge wangu ni Pascal Haonga, nyie ni nani? Mbunge wangu wa Tunduma ni Frank Mwakajoka, wa kwenu ni nani? Mbunge wangu wa Tunduma ni Frank Mwakajoka, wa kwenu ni nani? Na madiwani wetu mnawafahamu, au sio? Na rais wetu mnamfahamu, au sio?